Nilikwambia kuanza hii kitu kutoka tukiwa first year, second year, imebaki tu theory.
Bana. Miaka inasonga.
Hadi sasa wakati tunamaliza ndo naianza.
Bana.
Lakini juu iko, acha tu flow naye.
Acha tu flow naye.
Bana.
Bana. Ea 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 watunguya watungayus radarada. Kofiti, shukuru God manze. Sasa tuko hapa hivi Chuka Buzz, tumekaa Comrades Corner na tunawapigia story ya real life stories on maisha ya Campo. Na tunataka tuwapigie life yetu venye imekuwa hapa campus. Na niko na mori wangu fulani hapo wa power. Acha ajiintroduce na tumetoka mbali, sasa hadi tumetoka wapi na yeye.
Mi naitwa Felo Felo. Mi ni best ya Proff sana. Tumejuana tangu high school.
Bana.
Na jamaa anakuwaga na ideas kali kali, shida yake ni actualize. Ikifika ni stories za kuactualize kidogo.
Ndio inakuwa kidogo tafash.
Sasa tukijuana na huyu jamaa ilikuwa back then.
In Kenya.
Mwaka ni 2016 ama 2017 hapo, siko sure sana.
Bana.
Tukiwa Kianyaga, shule moja iko Kirinyaga County.
Kianyaga Boys. Ah, hiyo shule kwanza big up. Hiyo shule hata ndio Riggy G alisomea.
Deputy President Riggy G.
Ah, kweli kweli.
Sasa tulijuana na huyu jamaa, alikuwaga 4X, mimi nilikuwaga 4Z.
Bana.
Tulianza kupatana na yeye madaro za fizo, tulipatanaga na huyu jamaa. Tulijipata tunakaa huko nyuma.
Kwa tunaita mbebeki.
Mbetheki. Tulijipata huko nyuma. Kazi ni stories tu, mwalimu akiendelea kufunza huko mbele.
Bana.
Sisi saa hiyo hatukuwa tunajua hadi mbona tunafanya fizo. Kazi ilikuwa gani tu stories tu, mwalimu akiendelea sisi tuko stories huku nyuma.
Bana.
Alafu sasa ndo tukajuana na huyu jamaa.
Na story ikaanza hapo hivyo.
Ne.
Kwanza fizo ilikuwa inabamba juu results tulikuwa tunajipeania.
Unapata kila mtu ako na ba ama a.
Bana, like ati like teacher alikuwa na mark paper, alafu sasa sisi ndio tunampea marks. Ilikuwa tu fantastic hapo Kianyaga na Mr. Gako, big up manze. Ulisaidia mzee akaanza kufanya physics kampo. Na venye ilikuwa imekaukia high school.
Fizo ilikuwa mbaya sana tukiwa high school.
Wa, lakini high school ilikuwa na moments fiti, mafunky funky hivi. Alafu sasa tukaitwa kampo. Sasa mimi nimepata message hivi Chuka University, ile CUSPS, umeingia kwa website unapata ni Chuka University. Naingia hivi kwa group ya high school nauliza nani mwingine ameitwa Chuka? Nasikia kuna msee fulani wa Z ameitwa Chuka. Nani huyo Fella? Ah.
Kijana ndo huyu akaingia inbox. Kitu ni saa 4.
Bana, mara hiyo hiyo.
Saa 4 jioni jioni. Yeye anashangaa nani huyo ananiuliza ati kaa anaenda Chuka.
Bana.
Kukaa hivi kiasi pia mimi ka text kangu kalikuwa kameingia. Nikamwambia hata sikuwa nimejua ni nani. Alafu kidogo kidogo profesa.
Bana.
Tukaanza kupanga sasa venye tutakuja huku Chuka.
Leo tutafika Chuka. Tulikuwa tuingia sijui ni September ikianza anza. Lakini sasa idea ilikuwa tufike some days before.
Ilikuwa tujuajue huku terrain venye kunaendaga endaga hivi. Tulikuwaga na psych mbaya ya campus.
Bana, tulikuwa tunajua tuliambiwa kampo wewe soma tu umalize high school uingie kampo kuna raha.
Ni raha, campus ni raha tupu.
Wow. Sasa mimi nilikuwa nimepanga nikuje Sunday, admission ikiwa Monday. Lakini mzee alikuwa amefika huku sijui ni Friday.
Mimi nilikuwa nimefika mapema. Wanasemaga prepare early.
Bana.
Nilikuwa nimefikaga mapema nione venye juu mimi nakuaga man, sitaki story nyingi, nataka nifike. Hata sikuwa na story za, sikuwa na hesabu ya mtu mwingine. Nilikuwa nifike, nifanyage mambo zangu zangu hivi, so lazima ningefika mapema.
Bana. Sasa sisi tunakuja Sunday, alafu nikatafutana na best yangu fulani nikasikia pia yeye anaenda Chuka. Tukapanga tukasema tunatoka nai na wewe. Huyu anaitwa Klaus ama Getao.
Getaos, mtu wa kahawa.
Bana.
Na si kahawa sukari.
Ah, tukasikia tunaenda Chuka si wote, acha tuingie ndae, tupange twende. Si hata wewe unataka kwenda before, tuishie. Sisi hao tukafika tea room mara hiyo hiyo, matatu mpaka Chuka. Tunafika Chuka tunapatana. Sasa Getao hawajuani na Felo. Sasa sisi tumefika hapo stage namwambia kuna best yangu fulani ako hapa hivi area, acha akam.
Nifike niwaonyeshe huku venye kuko, alafu niende stage. Juu nilikuwa gadi na kakeja saa hiyo.
Bana. Alikuwa amejipanga mapema ndio best, alikuwa ashapata keja, asha settle. Sisi ndo tunakuja hadi hatujui makeja kazi natafutanga ama tutaingia hostel.
Mtu wa kulive up, nilikuwa naishi Chuka town saa hiyo. Sikuwa nataka stories za Ndagani.
Bana.
Ndagani ni mahali institution inakuaga.
Sasa wewe ulikuwa ka distance kiasi.
Distance, tao, mtu wa tao.
Sasa tumefika hivi, tumeshuka gari, tulikuwa na Klaus, huyo Getao na sister yake. Alafu Fella anakuja amedunga tu kishort.
Na tu Crocs.
Na tu Crocs, anakaa tu mwenyeji huku hivi. Hadi Getao ananiuliza, huyu kwani ni msee wa huku?
Nikaa nauzaga jambo huko kwa base.
Alikuwa kaa anauzanga jaba huku hivi, namwambia yes, huyu boys tulikuwa naye high school na vile tumepatana naye hapa hivi kampo.
Sasa ndo wao nikawachukua.
Akatufikisha, akatupigisha kilunch hapo hivyo, tukatulia. Alafu sasa tukaanza research like admission inakuanga aje, watu admitiwa wapi, bana orientation.
Stories za orientation. Stories tu nyingi.
Sasa tukatoka Kalesa tao hadi Ndagani, tukikuja kuona penye shule iko, penye tunakuja kuadmitiwa kesho yake sasa.
Kitu ni kaa 2 kilometers kutoka tao.
Lakini sisi tumekuja tukiwa story hadi hatu realize hiyo length yote. Tumefika Ndagani tunapata wase hapo Gate wana advertise ma hostel na nini na nini. Tukachukua kakadi fulani tunakuja hapa Gate F. Naanza kusikia sikia watu wanasema hapa hivi watu wanaraukanga
Kurauka mapema je admission.
juu ya admission. Ati watu wanatokanga mbali, lazima ukuwe hapa mapema.
Sasa sisi tukaamua hiyo siku, ai, hatuwezi fundishwa kuamka masaa saa 9.
Bana. Kwanza tukarudi tao tena, tukaenda tukajiseti. Keja ni yake yako solo, lakini sasa lazima tutoshee huko.
Watu ni waine.
Watu wanne. Kwanza tukachukua huyu dem tulikuwa na yeye tukampeleka hapo Legacy akuwe na a peaceful night.
Ample space.
Ample space. Alafu sasa sisi tukarudi kwa mzee Felo. Wa mmoja amejiseti kwa kiti, mwingine akakalia mtungi.
Jamaa alisema nimpatie blanketi tu ya kofiti kwa mtungi.
Bana, akakalia tu.
Alishikanisha mitungi mbili na akalala hapo.
Bana, sisi hao saa 10 ala mikalia. Tumerauka mbio mbio.
Tukasema hakuna kung'ara, hatutaki tuibiwe asubuhi.
Bana. Asubuhi utapata nduthi ya nani? Sisi hao Kalesa.
Gari zinapatikana hizo masaa ni za jaba tu, miraa.
Bana, na zinaenda Nairobi. Sisi hao tukashuka tu mpaka hapo Gate F.
Tukashuka hadi
Tukakuja tunapata line already iko manze, tunashangaa form.
ni ndefu, line ndefu.
Alafu wochi wako hapo, washaanza kusukuma sukuma wasee, tunaambia tu chill, kuna kakadi fulani wasee wanapeangwa hapo hivyo, kenye katawapea namba yenyewe mtatumia kuingia ndani.
Watu wa ujanja wanajaribu ati kukatakata line, soja wako rada mbaya sana. Akiwa trace anawaambia rudini huko, mnadhani wao wengine wanachoma mahindi ama.
Bana, alafu sasa tuko kwa line, kila msee hapo ni fresh, like ajui ni nini inafanyikanga huku. Hatujui after hapo tunahitaji hostel, hatujui tunahitaji kuingia na nini huko ndani. Kwanza sisi tumekuja kujiadmit. Unajua kuna wasee huadmitiwa na wengine kuja kujiadmit. Sasa sisi tulikuwa hiyo mbogi ya kujiadmit
Ulikuwa wazazi na students.
at the same time. Ah, ilikuwa ngori, lakini hiyo story ya kuadmitiwa ikakuwa tu ika flow smoothly, tukamaliza bana.
Tukaanza kuonyeshwa laibu. Hatukujua miaka 4 itapita kabla tuingie hiyo laibu.
Sasa miaka 4 inaisha, time yenye tuliingia ni ya time ya orientation, na kuna wasee wali hata hadi orientation ya laibu, kwa hivyo 4 years are gone.
Laibu hawajaiona. Wataingia kuclear tu.
Bana, lakini funny thing ni ati kuna wase si wote tuliadmitiwa Gate F, na sahii mausiku usiku kuna wase wana travel usiku na wanapatana hapo Gate F. Kuna msee siku yake ya kwanza ya kuingia Chuka alikuwa Gate F, na ya mwisho atakuwa ni Gate F, na akikuja kugraduate ni hapo Gate F. Hiyo Gate F iko na memories mingi, hiyo ndio Chuka.
Ina sifa. Gate F iko na Pavilion grounds.
Hiyo ndio face of Chuka. Sasa tumeadmitiwa, tumemaliza. Mi wazee wangu walikuwa wanadhani wanakuja kuniadmit, lakini walikuja kaa saa 8. Mi nishamaliza admission. Sasa tunaenda kutafuta keja. Tumepata keja, wanasema sasa tupikie hata chai. Tulikuwa na mzee Fella. Tukipewa lecture of a lifetime, tunaambiwa sasa umefika kampa.
Ati venye sijui kutakuwa, ati sijui tujichunge nini. Wazazi si unawajua na lectures nyingi.
Bana, alafu sasa tukaachiwa mzee fulani hapo alikuwa anaitwa Lemis, akaambia sasa uchunge hao mavijana.
Kiateka, Lemis kiateka. Lemis alikuwaga wala.
Kwanza huyo mzee ndo alifanya nipende ma country music. Alikuwa ananiamsha na kwanza hiyo nikiwa sikuwa na ufa hata nikiwa first year hiyo.
Achana na ufa, hizo masaa ulikuwaga na kagita fulani hapo.
Nilikuwa na hadi bag ya gitaa. Wah, yenyewe nilikuwa na gitaa, nilikuwa msanii wa sanaa.
Kuwateka tu na kagita, one man.
Bana. One man guitar. Sasa tukaadmitiwa, tuka settle in vizuri, tukapata place za kuishi. Ah, Getao alikuwa ameadmitiwa, ameingia hostel.
Alikuwa aishi shule ndani, tukamwambia acha ufala kijana, unaenda kuishi shule aje?
Unaishi aje shule? Juu hiyo story hakukaa hadi siku moja.
Pia pressure. Pia pressure. Akaambia mzazi wake mimi nataka kutoka nje.
Pia akahama hostel the same fucking day. Na tukakuwa tunaishi huko nje sasa.
Kitu moja.
Sasa bana, ukiingia kampo unajua kuna kitu inaitangwa freshers night. Sasa sisi tulikuwa tumeanticipate, tulikuwa nadhani labda hata iko hiyo Friday ya kwanza. Tunaweka waiting freshers night inakuja huko ma Oktoba manze.
Kitu ati imepangwa wiki nyingi. Alafu msanii akaletwa. Msanii ni nani?
Tuliletewa
Msanii wa sanaa, Jua Kali.
Bana, Jua Kali eh.
Jua Kali na Poze.
Na kwanza kabla Freshers Night tuliletewanga event fulani ya Blaze.
Ya before, Blaze Safaricom.
Blaze na hiyo denye Blaze walikuwa na kam pia asi wa Manduru, Sailors Gang. Sailors Gang pia walikuwa area, walikuwa wakuje pia the night.
Walikuwa wakuje. By the way, hadi kina Butita walikujaga hiyo nini ya Blaze.
Bana.
Na kina Mamito wakatuchekesha kiasi, kumbe jioni tutakuja kulia.
Ah, sasa sisi tumetoka mashughuli zetu tu
Ka iPhone, ngoja. Tumepiga tu mboto iPhone tunaonesha huyu jamaa alikuwaga na iPhone hizo masaa.
Bana, nilikuwa na iPhone, nilikuwa nikuflex tu mapicha ma selfie tu hapa, alafu nilikuwa na mabeshte fulani walalo wameti.
Foto ni moto.
Sasa tukiingia imekacha tension, tumefika tuka create kisircle, ma selfie hapo hivyo.
Tukachachisha mbaya sana.
Tukapiga hadi picha na event organizer mmoja hapo hivyo, msee fulani mbigi alikuwa hapo hivyo, nikaa alikuwa kwa security team.
Alifurahia iPhone, picha ni kali.
Bana, picha ni ngori.
Anauliza simu ni gani? Tukatoa lebo.
Tunamwambia soma soma lebo, ni iPhone manzee. Wa kumbe si tunaringa hatujui kuna wase wako macho wanatuspoti tu
Kamati ya roho chafu.
bana. Sasa si tumetoka sherehe hapa hivi, ndio ile ngoma ya party after party. Tumetoka hii party tunaingia party ingine jioni Trades.
Sailors Gang.
Na hii kwanza ilikuwa sponsored na Chrome. Kwa hivyo kila msemo yako ndani lazima akuwe ako na Chrome.
Kuota ya Chrome. Alafu kwa unaweza kumbuka hizo masaa Sailors
Eh? Ndio walikuwa at their peak, walikuwa wamehit vibaya
walikuwa wamehit mbaya sana. Miracle Babies, G Muse Spin na Mayeng. Sasa hiyo zilikuwa walikuwa wanatoa hit song after hit song.
bana. Wase walikuwa na hiyo vibe ya gengeton na hizo manduru zao pia zilikuwa na venye zilikuwa zinabamba.
Genge.
Sasa sisi tumetoka hii side tumefika, hatukuwa na tiko, tunaenda kushika hizo makuota hapo hivyo kwa entrance. Entrance wase walikuwa wengi, wase wamekanyagana hapo hivyo, kila msee anadai kuingia
Kibao. Saa hiyo ni saa 5, saa 5 hivi saa 6.
bana. Tukaingia tu tuka manage tukaingia. Sasa tuko hapo, MC anatuchocha tu, wapi nduru ya Sailors Gang? Watu wamepiga nduru
Kabla ufike kwa MC tulipatanaga na kuzoea huyu jamaa. Alikuwa garden fulani hapo. Alikuwa amepelekwa na man fulani, akaspoiliwa, akabaiwa sijui mzinga mbili. Sasa najua huyu dem si tanka, mzinga moja unajua nani anachukua?
bana.
Profesa.
The cousin.
Na saa hiyo sisi tuko na kuota kuota.
Tuko na kuota zetu.
Sasa tukasema acha tuanze na hii mzinga juu ni moja, alafu sisi tutaingia kwa kota zetu.
Tutaingia kwa kuota zetu.
Kidogo hivi mvua ikaanza kunyesha. Tukaenda tukatafuta base kwanza tukachill, tukamaliza mzinga.
Tukachill kwanza sasa hizo tunaenda nje. Tuko nje na tunaenda nani Chrome.
Mtumbex watu wawili ili tufanyaga haki ya nani hadi tulienda kuswing kukinyesha.
Tunaenda kuswing na hizo maswing zenye ziko huko Trades, alafu tunabambika kukalia matope. The next morning ndo tuna realize wa enyewe tulikuwa tunakalia matope.
Hizo maswing venye zinakuwaga una swing hivi chini kwanza watu wamekanyaga hapo, kuna matope nyingi sana
Lakini wase wanabambika tu juu tuko maji na bado kuna maji inanyesha na kuna kuota tujakata.
na kuna kuota hatujakata saa hiyo. Saa hiyo tukasema sasa hiyo kuota tunangoja hadi Miracle Baby ashike hiyo mic.
Bana, hadi wafike hapo kwa stage tuwaone, ndio wale pale hivyo ndio tunapiga hizi makuota sasa.
Wakiroga stage sisi tunajiroga na chrome kuota.
Na sikakuwa ni hivyo, wakafika
Kidogo kidogo hivi tukaona jamaa ako na dread hata tujui kama ni Miracle Baby. Sasa zime nice mbaya sana.
bana, tukasema ndio huyo.
Kujua ni yeye kakuota
Kwanza dread yake ilikuwa na kapin fulani karege hapa mbele, kabid fulani karege.
kabid.
Tukateremsha hizo kuota zetu sasa ndio tukaenda nje. Tulikuwa out, like akili ilikuwa imetoka sasa hii ilikuwa tu tuko zone mbaya. Unatafuta tu demu yote mwenye amechora saba tu.
Yaani unashika.
Unashikilia tu, hautambui ni kama mnajuana ama mjuani.
Maana akileta noma.
Unamwacha tu unaenda kwa mwingine. Tukapiga sherehe, tukapiga sherehe, tunakaa kaa tunaenda kwa maswing. Yaani kulinyesha lakini sherehe haikustop.
Watu walikuwa idhaa ya sherehe mbaya sana.
Unasikianga nobody can stop reggae, nobody stopped this event. Hii ilikuwa moja ngori. Alafu tulipata wasee wanapenda sherehe. Like si ni mafresha, kwa hivyo si hatukuwa tuna like si tulienda sherehe juu wasee wengi walikuwa na hiyo seki hiyo sherehe. Mafodhi wenye walikuwa hapo walikuwa wanapenda sherehe mbaya sana.
Sherehe mbaya sana.
Alafu sasa iko na Chrome. Kila msee ako amelewa, ilikuwa tu lit vinoma.
Alafu Sailors hawakubahatisha stage.
Walichachisha.
Walitupatia steam mbaya sana.
Tuko nje lakini tunasikia tu hakuna njeve. Mapicha wasee wamepiga na ni usiku. Ikafika point sherehe ikaisha, tukasema acha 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 tufike hivi mtaa sasa.
Hata tujitoe.
Acha tujitoe
Saa hiyo hata tukumbuki gate kwa wapi.
bana.
Tumezurura, tumetafuta gate 20 minutes. Hadi hatukuipata, tukaamua acha turuke na fence.
Ati ni kujitoa bana.
Tukatoka tukaanza kutembea, nikaa saa tunarudi side ya Slota ndio tutokee tuende side za Lowlands.
Hostel. Kidogo hivi tunaona jamaa wanne hivi.
Wa majamaa wanne wanakuja kutoka mbele.
Man wa bigi.
Wawili wakakuja wakasimama mbele, wengine wakakuja nyuma yetu.
Lakini sasa juu si hatunaga shida na mtu yoyote, tukasema ah, jamaa hawezi tuuliza hawa.
Bana, si hatusumbuanangi. Acha tu tuendelee kwa na tuko maji.
Tuko hapa mbaya sana.
Wanakuja wanasema ndio huyu.
Ndio huyu kidogo.
Tunashangaa ndio huyu nani? Kabla hadi tushangae ngumi pa.
Unasikia
Nimegongwa dondi.
Prof akawekwa headlight. Kwanza alizimwa macho, hata alikuwa anaona na macho moja sasa hii.
Kiasi kiasi wakarusha ingine, nilikuwa nimefura lip moja. Tunashangaa ni nani huyo anatafutwa?
Si hata hatukuuliza sasa nini inaendelea.
Bana, iliona tu
Prof ananiuliza rada ni gani, nikamwambia hapa mguu niponye. Juu hawa maana hawana huruma.
tuishie tu. Bana, hapa kuna kitu wanataka. Sisi hao tunakimbia, tunaona wase wana bado wanatufuata.
Wanatufuata bado. Tukatoka, tulitoka sia, tulisimama kwa mlango.
Wa tumekimbia, tumekimbia, tumekimbia. Tumefika Lowlands.
Na ilikuwa stress mbaya juu kulikuwa kunateleza juu kumenyesha.
Bana, kulikuwa kumenyesha, alafu sasa tuko maji bado. Tumekimbia.
Na umegongo, uko na steam na umegongo.
Niko na mauchungu hadi zilikuwa zinakaa nikaa zinashuka, lakini zilikuwa mingi hazingeshuka zote. Wa alafu sasa tunasikia nikaa bado wamekuja wakafika hadi kwa keja. Sasa mimi nasikia kutoka. Fella na mimi usitoke, wase wako hapo nje, naambia manze kaa ni kudedi. Leo ndio ile siku ya kudedi, nachukua hadi kisu nasema acha.
Revolution. Jamaa anajichocha na kadaga, ati anachukua kisu anaiangalia mara mbili, anasema mi lazima nitoke.
Wa kumbe hawa wasee walikuwa wanatafuta iPhone yenye waliona mchana tukiwa hiyo form ya Willy Poze.
Alafu saa hiyo hatukuwa tumetoka mshahara.
Hatukuwa na iPhone.
Tunajuaga kwenda sherehe hakuna kwenda na ai.
Hakuna kwenda na simu za maana. Tulikuwa na KXTG fulani kibigi kile kia torch.
XPG ni BT, ilikuwaga BT torch na hiyo BT, hiyo XTG ilikuwaga mbaya sana.
Radio na ndio kila kitu bado. Hadi hawangetutoka, sasa ikabidi tu wametuona wao. Ilikuwa ngori manze, hiyo siku ilikuwa tu fire. Bana, lakini ikakam tu ikapita. Nilikaa kwanza kejani, nilificha white sikukaa.
Akanasiwa na marafiki Waislamu.
Mabeshte zangu fulani ndio walikuwa wananinasa hapo hivyo, wakaniweka tu fiti hadi nikarudi form, hadi sikuwa natokea hiyo time. Lakini sasa nikasema bas, sasa sherehe tushapata hiyo momentum ya sherehe.
Hiyo siku ndio ulipotezaga ID ama?
Hiyo siku nilipoteza ID, tukaanza kupanga form ya kwenda kutafuta ID. Lakini sikuwa najua penye imepotelea, lakini sasa tukapanga form ya kurudi bado huko kutafuta ID. Si hao tukapanga form like after nimerudi form tukaenda huko hivyo bado. Tukaenda mbogi ya mseka 6.
Sato sato. Alafu saa hiyo fresha hawana shughuli. Sasa rafiki akisikia mnaenda mahali wanawafuata tu.
Bana, wanatokea.
Tukajaa tukafika mtu kaa 12 ama sijui ni 15.
Si tumeenda kutafuta nini?
ID.
ID. ID ya nani? Ya Proff. Hata hatujui kama ilipotelea huko. Tunafika tumecheza cheza hapo na maswing, tumepiga mapicha hapo hivyo. Alafu tukaona kuna wasee pale hivyo wamepanga line. Kwanza kulikuwa na mabasi. Si assumption yetu ni hapa kuna harusi.
Kuna harusi.
Na harusi lazima tu get crash twende tudishi hapo hivyo.
Man, sasa hatukuwa tumeguza kakitu.
Si tunaenda tunapanga line, tunafika hapo, ukienda kusafiri unaulizwa, na wewe umekujia nini?
Umekuja kwa nani? Tunasema ni harusi.
Tunasema tumekuja harusi.
Kumbe hata hakukuwa na harusi, ilikuwa ni baby shower mama.
Ilikuwa machama za wazae.
Ala la la la.
Ilikuwa tu ni wakongwe hapo hivyo. Hakukuwa na harusi yote iko hapo. Lakini sasa sisi tunamsuka tunamwambia lakini sasa tushafika. Si hata utuwekee bana.
Kampo, mnaelewa maisha ya kampo. Asubuhi hujapatana na kakitu.
Manze, alafu mmeingia huko hivi mnapatana na harusi.
Leo harusi.
Lazima tunge bana.
Unasema juu haiwezi zama kabla upatane na kakitu.
Tukamsikizia akaamua kutuwekea, lakini alituwekea tu kitu kiasi kiasi, lakini hakuwa bana, na tunaenda kushare watu wawili wawili.
Bebo ufala kakijiko kamoja tu hadi
Tunarudi kwa mbogi yetu tunawaambia majamaa hadi hakuna harusi.
kalikuwa sijui nika ilikuwa gani nini ya wazai.
Ni kichama, machama tu za hizi ma group tu, hizi ma group mingi mingi. Alafu sasa kulikuwa na wasee walikuwa baby shower hapo hivyo, sisi tunawaangalia tu tukiwa tuna dishi na kaa nikaa tumekuja tukaorder vitu zetu.
Alafu sisi unajua tuwezi legeza.
Bana.
Kidogo kidogo activities ni kama pia sisi tumekuja baby shower yetu.
Tulikuwa bonding, team building.
Team building.
Tumeanza kupiga mapicha hapo hivyo, kushindana, kukimbia, kucheza na maswing, kupanda zile mavitu fulani za treads.
Ikageuka sisi ndo wameanza kutuangalia. Sisi ndo tuko na sherehe.
Bana, si ndio tuko na sherehe hapo hivi.
Saa hiyo tushasahau kama tumeendea ID.
Hadi tulikuwa tumeenda kutafuta ID na hadi hatukuwa idhaa ya ID all that time.
Na hatukupata hiyo ID.
Na hadi hatukuipata. Lakini hiyo siku ilikuwa ngori.
Ilikuwa fun.
Tulijibamba tu na that's all that matters. Tuli enjoy the moment hapo hivyo. Ma ID manze.
ID, professor amepoteza ID nyingi sana. Huyu jamaa sijui ni carelessness ama ni nini. Amepoteza ma ID mob sana.
Kuna ingine nilipoteza.
Lakini hiyo karada ya next episode ina drop soon. Utajua hiyo idea ya pili nayo ilipotelea wapi.
Akia nani, eh.
Bana, karada Chuka Buzz, real life stories on maisha ya kampo. Manzee lazima tusurvive hii kampo, lazima tuishi fiti.